Mara nyingi nasema hata unapoenda mbele za Mungu kuomba, hakikisha kilichopo kichwani mwako unachokisema kwa mdomo wako kiendane na moyo wako unachomaanisha. Watu wa Mungu tupo? Kuna watu wanaenda mbele za Mungu anaomba A, lakini moyoni mwake ana B. Niliwaambia story ya yule mama ambaye alichungulia mti mmoja nyumbani kwake mkubwa sana, akasema Biblia inasema mtauambia mti huu ng'oka ukatupwe baharini na kuamuru asubuhi nisikukute kwa jina la Yesu. Akaenda kulala. Alipoamka asubuhi akaanza kunyatia dirishani, anaunyatia mti aone upo au haupo. Alipochungulia akaukuta mti bado upo, akasema nilijua tu. Kumbe alikuwa anaomba kichwani, moyoni anajua haiwezekani. Kuna watu mnaenda mbele za Bwana, fungua milango, lakini moyoni haifungukagi. Na wale wahubiri wenzangu, unamwombea mgonjwa kwa jina la Yesu uwe mzima, kimoyomoyo wewe, hii ngoma hii ingekuwa mafua. Na ndio maana wengi wakishamaliza kuombea huwa hawaulizi unaendeleaje, maana moyoni inamwambia asipopona je? Kwa hiyo bora ukae kimya ili watu wasijue amepona au hajapona, ila tu utukufu kwa Yesu. Mara nyingi wanasema hivi, unapomwombea mtu waza hivi, akipona je? Utajichukulia utukufu wewe? Haiwezekani. Kwa hiyo hata asipopona usijibebee lawama. Yeye alisema weka mikono, hajapona amuulize aliyenituma, mjumbe hauawi. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina yenye afya mahali hapo? Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, kama unaona moyo wako haumaanishi kinywa chako kinavyosema. Katika Warumi Paulo akasema mtu akiamini kwa moyo, halafu kile kilichoaminiwa ndicho kipande kichwani kitoke kinywani. Mungu akaona kuna patano kati ya moyo na kinywa chako, unapokea matokeo, unapokea wokovu. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina iliyoshiba mahali hapa? Kwa hiyo Mungu asione anayeongea ni Yakobo lakini ngozi ni ya Esau. Usimpelekee Mungu rangi mbili. Nenda mbele zake kama unajua ni baba, nenda mbele zake kama baba. Amen. Naomba nisikie amina yenye afya mahali hapa.